Mafuta yasiwe machache.
It not be.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mafuta ivue calcul nzuri.
Our paraffin, we should calculate it.
Ninawaona hawa wenye busara walikuwa na calcul ndani mwao.
I see this having knowledge. They were having their You should calculate as a human.
Inakubidi Mkristo kuwa na calcul, calcul ya wakati na majira, maana kama hauna calcul mafuta yataisha.
Calculate the time and the circumstances. But if you not calculate, your paraffin will decrease.
Bado bwana harusi hayakuja, mafuta yatakauka.
And the room is not yet there. You will be not having a paraffin.
Na hawa mabikira tano walicalculer.
And those five virgins, they calculated.
Tumeenda kwao bibi, tumekaa huko, tumemchunga bwana harusi.
We went with women. We sat there. We prepared the room.
Itafika 15, itafika 16, itafika 17, itafika 20, 22, 23, oh minuit, ambapo bwana harusi atakuja mpaka usubuhi, yatatosha.
It will be fine at 3 p.m., 4 p.m., 5 p.m. It will reach 8 p.m., 10 p.m., 11 p.m., midnight, when the groom will come, till tomorrow morning, will it be enough?
Tuweke hapo. Lakini angalia wewe, una réserve ya nini?
But look, how do you have your paraffin?
Ndani mwako hamna neno ha?
You have no word in you.
Kusoma Biblia shida, shida, shida.
Reading the Bible, it's a problem. It's a problem. It's a problem.
Réserve utaitosha wapi wewe, wakati shetani atakukujia na maneno ili kuweza kukuderute, usikutanane na bwana harusi, utamrudishia maneno gani?
Are you going to get paraffin? When the devil will come to you with words to lie to you, you should not meet with the groom. How are you going to give him back what?
Wewe ambaye usomi Biblia, wewe ambaye hauna neno hata kidogo ndani mwako.
You that is not reading the Bible, you that not having word in you.
Yesu alimrudishia shetani maneno wakati shetani alikuja kumjaribu kwenye mlima, alimrudishia na maneno, alisema imeandikwa,
Jesus gave back word to the devil. When he wanted to tempt him in the mount, he gave him and answered with words. It is written.
imeandikwa.
It is written in your head.
Mkichwa yako hamkuwake hata verse moja, hata
You have no verse in your mind. Not even one.
haikuwake hata. Maneno gani utarudishia shetani?
You're going to give back the devil.
Maneno gani utafukuza nayo mapepo?
How are you going to cast demons?
Maneno gani utahubiri nayo wenye dhambi huko nje, kuwaleta ndani huku?
How are you going to preach sinners and to bring them inside?
Hamna kitu.
You have nothing.
Réserve iko wapi?
How do you take care of yourself?
Hali ya maombi tusiseme.
The way of praying, that's not the story.
Wengine wanajirevota wanasema nimekwisha kuomba ya kutosha, ya kutosha.
Others are saying, I prayed a lot. I prayed a lot.
Ingawaje mimi katika Biblia ninajua neno la Mungu linasema tuombe bila kukoma, tuombe bila kukoma, tuombe bila kukoma.
So in the Bible, I know the Bible says we should pray without getting tired. We should pray without getting tired. We should pray without getting tired.
Na wewe unasema Yesu amemaliza yote msalaba.
And you say too, Jesus has done everything at the cross.
Yesu aliomba siku 40 huko.
He prayed for 40 days.
Réserve iko wapi?
How do you take
Réserve iko wapi?
How do you take a deposit of your paraffin?
Mkristo, ninakusihi uwe mtu wa maombi, sababu maombi haiozi.
I'm telling you, Christian, to be a person of prayer, because prayer does not get spoiled.
Maombi ni akiba.
It's a reserve.
Wakati unakuwa katika hali ya kuchoka, Mungu anaona hiyo vazi yako ya maombi, anachukua pale, anarudisha, anasema naona uko mke wa mtoto wangu amekwisha kujiandalia réserve, na hiyo maombi yako inasaidia.
When you are into way of getting tired, God is seeing that phase of praying. He is taking somewhere and take it back. And he says, I'm seeing your wife, my son. He has prepared himself something. And your prayer help.
Lakini wewe Mkristo wa Throne of God, sikia, nataka kukuambia umealikwa kwa maombi, umeshindwa kuja.
But you that is a Christian of throne of God, I want to tell you this. You are invited in prayer, but you fail to come.
Mafuta yako réserve umeifanya namna gani?
You paraffin. How do you take care of your paraffin?
Kama haukuomba hapa nyumbani hauombaki, lakini nakusihi kwa upendo wa Mungu, jifanyie réserve ya mafuta, sababu bwana harusi yu karibu.
If you do not pray here, at home you don't. But I'm telling you, together with the love of God, try to take something from your paraffin. Because the groom is near.
Yeye Bwana yu karibu, anataka kuja kuchukua bibi harusi.
The groom is near. He wants to come and lift and take the bride.
Na wewe utaangazia nini?
How are you to light?
Hatuna mafuta, haitatutosha.
We have no paraffin. It will not be enough.
Labda naweza kusema balikuwa na roho mbaya bale aya wangepatia wenzao nusu, bote batoke kwanza na bwana
Maybe I can say they were having bad money. Why couldn't them give their friends?
Kabisa.
They could destroy everything.
Na wewe tumia akili, tumia kichwa chako, tumia kichwa chako unapojiandaa kuchunga bwana harusi.
But use also your mind. Use your mind. Use your mind. When you prepare yourself to wait for the groom, prepare your mind.
Tumia kichwa chako na Roho Mtakatifu atende ndani mwako.
And the Holy Ghost will be in you.
Ni nini iliyo reserve ndani ya maisha yako?
Why in your life?
Simuone rafiki anapiga boki,
I'm not seeing that.
usimuone rafiki ambaye kama ni competition.
You are not seeing your friend that has competition.